There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Nyonga, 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 nyonga huyo Charles, nyonga, nyonga usiogope, nyonga, wewe Senior Dave, nyonga, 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 nyonga huyo Charles, nyonga, nyonga usiogope. Wow, good people. Good evening, good morning, good afternoon. How do you do? Shikamoo, marhaba wanangu. Mimi niko salama watu wangu, na mambo mengi sana yamefanyika. Saa hii nimeona imefika mahali Senior Dave ameshika Charles, amemshika shingo kabisa, anataka kumnyonga. Mimi namwambia kama ameona kweli Charles hafai, Charles hafanyi vizuri, nyonga, maliza. Manake that is what it calls. What, that you don't trust Charles. Just go ahead and nyonga that person. Has no problem. Lakini mimi ile kitu ambacho niko very sure, Senior Dave yuko sawa. Kwanza Senior Dave yuko sawa 100%. Manake hili uweze kujua mbivu na mbichi, lazima inakubidi ufanye kama hivi anavyofanya Charles at first. Manake Charles ni mtu mwenye amepotelea kwa ugaidi kwa muda mrefu. Charles ni mtu mwenye amekuwa gaidi wa kupigiwa mfano. Charles amesumbua iwezekanavyo. So you don't expect Charles akuje tumpigie makofi tumwambie welcome, welcome, welcome Charles, welcome. We cannot do that. Lazima kwanza umshtue. Umshtue mpaka uone nati zikifanya kikikikiki. Ndiye atajua kweli. These people are very serious. These people are not joking. These people are serious. Akishaona hivyo ndiye atakuwa hata yeye anaweza akatikisika hata kama ni kidogo. That is it. So by kumfungulia, manake nimeona kwanza watu wengine wanalaumu sana. Hey, nani anaweza akafundisha hizi Senior Dave wakasikia? Don't open the door. Umeenda kufungua mlango. Ni nini? No. My people, relax. Mambo ya kufungua mlango, don't just question. Senior Dave know what he is doing. Senior Dave is okay. Mimi niliwaambia tangu mapema. Sasa hivi mnaweza anza kuweka tu tiki pole pole. Because I told you, Charles atakuja tu. Senior Dave mwenyewe atamfungulia. Despite yeye Senior Dave kuwa mkali kwa kina Tycoon na Elvis. Tati kwa nini mmefungulia huyo mtu? Mpaka akasema, angalia how it's simple. Simple. Kumpa bunduki yake na aende zake. Simple. Yaani kama atuoli. Simple. Yes, it was simple. And remember, opening to Charles also is very simple. Kama hivyo ameingia. Mimi napongeza Senior Dave, kwanza mshtue ili uone kweli huyu mtu yuko serious. Kile chenye amesema kuwa amebadilika, ako serious kweli. You need to test that person. You need to test that person thoroughly mpaka uhakikishe kweli huyu jamaa ako ready kuzungumza na wewe. Yes. Manake kila mtu kama amekosewa, umekosewa jambo mpaka umeona hapana, hii nayo imezidi, unafeel vibaya kwa sababu mtu fulani amekukosea. Halafu anapokuja kukuomba msamaha, wewe lazima utamwangalia hivi uone, is this person serious? Huyu mtu kweli anataka kuchange huyu ama huyu mtu anataka kuniprank tena? Lazima uwe na kauoga. Lakini as time goes by, I'm very sure Senior Dave akikaa chini na DJ Fred, yaani Senior Dave akikaa chini na Charles, wasungumuze vizuri, watapatana. Wakishapatana sasa hapo Senior Dave, mimi nilishamwambia vizuri, yeye sasa ndiye atatathmini hayo maneno ya Charles.
Hayapime. Je, yanatosha? Hayo maneno ya Charles yanafaa kupokelewa ama ni ujanja ako nayo? 31. Senior Dave, you need to do that. Hiyo ya muhimu sana. Ukiangalia, ukipima, ukipata kweli huyu mtu anaonekana ni kama kuna vile amechange, you can now do the necessary. Manake mimi niliwaambia na mapema, tunaweza tukaangalia tukaona ni kama Charles anatusumbua. Charles amekuja kusumbuana. Charles ameleta trouble hapa, ameongeza another problems. But later on tukakuja kurealize Charles hajaleta shida. Charles amekuja kusaidia to solve a problem that has been there. Because by Charles coming back to Senior Dave, it will not mark the end of the problems. Let me tell you the truth. It will not mark the end of the problems. Problems have been there, they are there, and they will always be there. Kwa sababu hii dunia tunaishi ni ya dhambi. Na kulingana na ile kazi yenye Senior Dave anafanya, huwezi niambie eti atakuwa tu sasa eti maisha yamekuwa vizuri, nywe, hana troubles hapa na pale. Director Chai ndio huyu, alienda akaombewa, akawa mtume, akapewa mafuta, akawa sasa mtumishi wa Mungu. Anachoma wa magaidi, anafanya vitu vinawezekana, lakini alifuatwa tena, gari yake ikawekwa chumvi, akaumizwa. Hii dunia ni kuumizwa, kuumizwa peke yake. So Charles hawezi akakuja shida kwa Senior Dave zikaisha. Wala si Charles hawezi akakuja akawa yeye ndiye wa kwanza kuleta shida kwa Senior Dave. Ndio maana mimi niliwaambia, nikisikiliza vile alikuwa anaongea, nasema let's just give a chance, but we forget, yani we forgive, akae huko kando. Kama atakuwa included kwa hizi mission za Senior Dave, hey, Senior Dave, you must be keen because you don't know what may be coming. Manake what you have realized, Charles is weak kwa kurogwa na kuwa mtu mbaya. Anaweza akarogwa tena, sasa amegeuka, amekuwa mzuri, amekuja kwako, anafanya kazi na wewe, akarogwa tena, mambo tena ikawa imechemuka, imeharibika. So you be keen while you walking with Charles anywhere. You must be very keen. You must be very keen. And by the way, to my people, naona wengi sana mumejaribu kusema Charles, Charles, Charles. But anyway, let's just sit down, wait what is coming, tuone. Kama ni kunyongwa, kama vile naona hapo ananyongwa kabisa, nyonga yeye. Mimi sina haja. Manake watu wengine walikuwa wameanza kusema Amanya, Amanya, it's as if you are working close with Charles. Maybe you have joined the cult of Bravo. No, my people. Mimi ni ile nilikuwa ninasoma akili ya Charles na mapema, na nikawa nimeona chenye kinaendelea. But ile eti nina support gaidi, no. Mimi I don't support gaidi at all. Mimi niko hivi vile niko hivi. I'm only standing for Senior Dave. Maana nimeona chenye anafanya, kitu chenye amewahi fanya na chenye anaendelea kufanya. That is why I was even against Officer Dennis from the beginning until now. Bado niko against Officer Dennis. Manake yale yenye anafanya saa hii, it's as if, unajua mimi nilisikiliza vizuri sana these conversations vile zinaendelea. It's as if ameanza yeye na OCS wanakaa ni kimoja. Dennis, Officer Dennis na OCS ni kimoja. Mimi I will not stop speaking about Dennis until the time Dennis atakuja hapa ukweli atuambie mimi niko hivi, ama aletwe na Senior Dave. Sio ile ya kusimama atuonyeshe makaratasi atuambie angalia hii, haya, angalia hii karatasi nyingine, angalia hii nyingine, Hii ni kesi iko hapa. Hata mimi nitakuonyesha kesi mingi sana. Nikwambie mimi ni askari. Angalia. Angalia. Nitakuonyesha mambo mingi sana. But I'm not the askari. That is why mimi nilisema siwezi nikaamini hizo karatasi. Karatasi zenyewe zinakaa za 19 nyamioro. Zinakaa kama za 1834. Maanake hata hiyo picha yenye ilikuwa ya hapo hapo ya huyo mtu, picha ni black and white. Kwani wewe hata saa hii makesi yenye zinaingia hata kuanzia 2000 picha ya colored ilikuwa imeanza kuja bwana. Picha ya black and white ilikuwa inapigwa miaka gani? Eh? Hiyo ni 19 zero sijui wote kwenda nyuma 18 ndio picha ilikuwa black and white. So but anyway, wacha tu tungojee tu relax tuone vile mambo yanaendelea kukuja. Na wale wenye mnadanganywa tu, you just believe anybody. Uliza Charles yuko hapa amekuja, atawaambia never trust anybody including your shadow. Hicho chenye alifanya yeye pia ndicho kinampata hapa. That is why ananyongwa, ili tuhakikishe kama ako ukweli ama bado anadanganya. Remember that.